Na mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina trend sana huko mtandaoni bwana ni hii story ambayo amekuja nayo Maimartha wa Jesse. Bwana Maimartha bwana ni moja kati ya wadaku ambao waga wanakujaga na vitu exclusive. Sasa this time around bwana amekuja na dongo ambalo kiukweli limewaacha watu wengi sana mdomo wazi kwamba hawaamini kile ambacho Maimartha anakizungumza kama ni kweli au la. Bwana Maimartha bwana ameruka kupitia ukurasa wake wa Instagram na hii taarifa, na aliamua kabisa kupiga simu kwa Mama Dangote. Bwana, taarifa yenyewe of course inamhusu Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz. Ni kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiona kwamba Mama Dangote akiwa ametulia kabisa na mumewe ambaye ni Uncle Shamte. Umeona bwana eh? Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukifahamu kwamba Uncle Shamte ndiye baba wa kufikia wa Diamond Platnumz, ndiye mpenzi wa Mama Dangote, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunaona ule ukaribu wao unazidi kufifia. Yaani ukiangalia vizuri, ukitathmini, utaona kabisa kwamba ule ukaribu wa Mama Dangote na Uncle Shamte haupo tena kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu hawa bwana wakiwaga kwenye penzi lao waga hawafichi mambo, waga wanaonyesha kila kitu bayana. Utakuta wamepost wanaogelea pamoja, utaona wametoka pamoja, wamepiga picha za pamoja, yani haiwezi zikapita wiki mbili bila kukutana na picha mpya kabisa ya Uncle Shamte na Mama Dangote kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii hususan huko Instagram. Lakini bwana, siku hizi mambo kidogo yamekuwa tofauti. Ukipita katika peji ya Mama Dangote bwana, unakuta ameposti mambo yake ya biashara tu mwanzo mwisho. Umeona bwana, yani ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, ukiangalia, yani ukiscroll ndani ya wiki nzima, huwezi ukakutana na picha ya Uncle Shamte. Kama sasa hivi hapa ukipita katika page ya Mama Dangote utakutana tu na biashara, bidhaa ambazo anauza. Anauza vitu vya thamani, macheni cheni, mabangili, pete, hereni. Lakini pia hapo utakutana na picha na video za mwanae Diamond Platnumz, utakutana na picha za wakina Idi Santos, utakutana na picha za Esma, video za Esma, maana Esma ndiye anayetangaza biashara za Mama Dangote sana sana. Umeona bwana, ukiachana na Esma bwana, utamkuta yeye mwenyewe pia Mama Dangote amejiposti. Umeona bwana, anaposti wajukuu, ataposti labda akiwa ameenda zake shamba au saiti, lakini picha ya Uncle Shamte bwana hapa katika ukurasa wa Mama Dangote wa Instagram hakuna. Sana sana utaona tu yuko na wajukuu, mwanae na watu wengine, au biashara za mwanae kama vile media na nyimbo za mwanae akiwa anazipromote. Sana sana biashara zake na kupitia Esma Platnumz. So hii inaonyesha ni wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba Mama Dangote bwana sasa hivi ukaribu huo na Uncle Shamte haupo. Na ndio maana kukawa kuna hizi rumors zikiwa zimesambaa mitandaoni kwamba Mama Dangote na Uncle Shamte wameachana. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kuhusiana na hilo swala kwamba ni kweli Uncle Shamte na Mama Dangote wako pamoja kweli? Kila mtu alikuwa anataka kujua, lakini ukifuatilia kwa undani unaona kabisa kwamba hapa bwana hawa wawili bwana wameisha achana. Na sio tu Mama Dangote ndo amposti Uncle Shamte, vile vile ukipita katika peji ya Uncle Shamte na kwenye napo pia huwezi ukakutana na posti ya Mama Dangote. Yaani ni muda mrefu sana ukipekua humu kukutana na picha ya Mama Dangote bwana sio jambo la kiurahisi kama ilivyokuwa hapo awali kama nilivyoelezea. Ukipita katika peji ya Uncle Shamte bwana utakutana na taarifa mbalimbali kuhusiana na mambo ya movie. Utakutana na promotion za biashara ambazo yeye mwenyewe Uncle Shamte anafanya kwa sababu huyu ni dalali wa viwanja. Kwa hiyo bwana, nyingi sana hapa ni promotion za viwanja ambazo yeye ndo anazifanya. Lakini pia vile vile utakutana na bidhaa za watu mbalimbali ambao wanamlipa kuwatangazia biashara zao. Utakutana na habari za mpira. Na pia vile vile utakutana na baadhi ya picha za behind the scene kwa sababu siku hizi Uncle Shamte naye pia ni moja kati ya waigizaji. Bwana, kukutana na picha ya Mama Dangote humu katika ukurasa wa Uncle Shamte ni jambo ambalo siku hizi ni adimu. Hakuna picha ya Mama Dangote takriban mwezi mzima huu.
Hii bwana ndiyo sababu halisi ambayo imepelekea watu kuhisi kwamba hao wawili bwana wameachana. Sasa Mai TV au Maimartha wa Jesse amekuja na hiyo story akidai kwamba Mama Dangote bwana yuko mbioni kuolewa na hivi karibuni bwana tayari anakaribia kutolewa barua. Umeona bwana, yani Mama Dangote anataka kuolewa na mwanaume mwingine na huyo mwanaume yuko UK, yani yuko nje ya nchi. Kwa hiyo bwana, moja kwa moja hii inaonyesha kwamba hili jambo linawezekana likawa na userious kwa sababu Mama Dangote na Uncle Shamte wanaonyesha kabisa kwamba hawako pamoja tena. Sasa Maimartha mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba mama yetu Mama Dangote anaolewa na anakaribia kutolewa posa mwezi wa 7 na baba yetu kutoka UK, yani United Kingdom, Uingereza huko Ulaya. Alafu hapa chini Maimartha akaandika kwamba jamani, mama yetu Mama Dangote anaolewa na mahari inakaribia kutolewa mwezi wa 7. Inasemekana kwamba mama yetu amewaarifu ndugu wa mume ambaye anataka kumwoa kwamba anahitaji harusi yake iwe kubwa, ameandika hivyo. Alafu then akamalizia hapa Maimartha, mashallah. So Maimartha baada ya kuandika hiyo taarifa bwana akajaribu kumpigia simu Mama Dangote mwenyewe, lakini kwa bahati mbaya bwana ni kwamba Mama Dangote hakupokea simu hiyo. So wadau bwana wamekuja kureact hapa kupitia page ya Maimartha kwenye upande wa comment section. Kuna comment nyingi tu hapa zimejitokeza. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Miss Seven Miss Everything ameandika kwamba bwana dada Mai, una namba za watu wengi sana, naomba unisaidie namba ya mheshimiwa Jokate Mwegelo. Huyu amekuja kuomba namba. Lakini pia hapa kuna huyu hapa anasema kwamba kwani Uncle Shamte aliendaga wapi, amekuja kuuliza. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana dada Mai wewe ni kiboko. Kuna mwingine anasema kwamba bwana zinaa ni mbaya, muache ni jamani, huyo mama aolewe, ameikataa zinaa, ni jambo jema kabisa. Umeona bwana. Kuna bidada mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hii ya saa ngapi tena Damai. Kuna mwingine anasema bwana mashallah, mwanamke miji 7, hongera sana kwake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine ameandika kwamba bwana kuolewa ni jambo la baraka kuliko kuzini. Sidhani kama kuna mtu anapaswa kumcheka bali kumpongeza. Ametisha kwa kweli. Mwingine anasema kwamba bwana Damai, heshimu basi siku yangu ya haya. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana Mai ungeacha tulale. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment za wadau mbalimbali, wakiwa wengi sana wamekuwa surprised kwamba huyu Maimartha hizi taarifa amezitoa wapi, lakini wamefuatilia watu wengi sana kwa ukaribu, wameona kabisa kwamba inaonekana dhahiri shahiri kwamba mahusiano aliyokuwa nayo Mama Dangote inaonyesha kwamba yalikuwa yamevunjika. Kwa hiyo kama ameamua kuolewa ni jambo ambalo linawezekana kuwepo kama the way ambavyo Maimartha alivyozungumza. Lakini pia vile vile ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako kwenye comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.